Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba ikifika tarehe 31 Januari wote wawe wamejiunga na huu mfumo. Lakini kwa kuwa wameshavunja sheria, basi kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania aendelee na hatua za kisheria. Kama ni kuwapiga fine, atawapiga fine. Sasa itakapofika tarehe hiyo 31 Januari, kwa yeyote, benki yoyote ambayo itakuwa haijajiunga na mfumo huu, sasa hapa hakuna mswalie mtume. Tutaitaka Benki Kuu izifutie leseni, maana wamevunja sheria za nchi. Kwa hiyo tumeridhiana hivyo kwamba wote wanakwenda kufanya juu chini wakamilishe hatua zinazotakiwa ili wajiunge na mfumo huo ambao tayari wameshavunja sheria na kanuni ambazo walipewa toka mwezi wa 6 mwaka jana. Kwa hiyo walipewa miezi 6 ya kukamilisha zoezi hili. Sasa hawa ambao hawajakamilisha ndio hilo panga linaanza kuteremka. Sasa katika kufikia uamuzi huu nimezingatia hiyo dhamira ya dhati ya kutekeleza maagizo ya serikali na sheria kama ilivyo. Lakini pia nimezingatia ukweli kwamba mabenki haya yanafanya kazi nzuri katika uchumi, kwa maana ya kuchochea ukuaji wa uchumi, kwa maana ya utoaji wa mikopo kwa sekta mbalimbali. Lakini mabenki haya pia yanaajiri watu wetu. Na kama leo hii wangeniambia kwamba hawataki kutekeleza, leo leo nilikuwa nimeamua kwamba nitaiagiza Benki Kuu izifutie leseni, ambao ni uamuzi mgumu, sio uamuzi mwepesi. Kwa hiyo nitoe wito tena kwa mabenki yote kutekeleza matakwa ya sheria, wasingoje tena kuanza kufukuzana na serikali, vinginevyo tutatekeleza sheria kama ilivyo. Kwa hiyo hayo ndiyo tulikuwa tunazungumza, na mwishoni mwa mazungumzo niliwachokoza kidogo kuhusu mikopo chechefu. Wao kama mabenki wanaonaje mwenendo? Na mmoja wao wawili walieleza kwamba kwa kweli hali ya mikopo chechefu na hasa kwa mwaka uliopita haikuwa nzuri. Kwa wastani katika sekta ya kibenki ilifika kama asilimia 12 ya mikopo yote. Ingawa zipo pia benki zimezidi hapo kidogo, lakini wanavyoona na walikubaliana haya mabenki kwamba wanavyoiona sasa hali imeanza kuwa ahueni, ile kasi ya ongezeko la hii mikopo chechefu imeanza kupungua, na kwa hiyo pia wameanza kuona kwamba shughuli mbalimbali za uchumi zimeanza kukua kwa kasi zaidi, na kwa hiyo tarajio ya mabenki haya katika mwaka huu tulioanza ni kwamba kile kipindi kigumu cha mikopo chechefu kuwa mikubwa sasa kinapungua, na 2018 afya ya kibenki ya sekta ya kibenki inaendelea kuwa nzuri zaidi ukilinganisha na mwaka jana. Lakini nisisitize tena kwamba Benki Kuu yetu iko imara kabisa na inafuatilia kwa karibu mwenendo wa sekta ya kibenki. Ina mabenki yana mtaji wa kutosha, yana ukwasi wa kutosha, na wananchi wasiwe na wasiwasi wowote kuhusu afya ya sekta yetu ya kibenki. Nimeanza kuonaona kwenye mitandao baadhi wakisema Akisema kwamba mikopo chechefu inaangusha sekta ya kibenki, si kweli, si kweli. Tunafuatilia kwa karibu sana, na kwa maneno yao wenyewe waendeshaji wa mabenki haya wanaona wazi kabisa kwamba pole pole sasa tunaondokana na tatizo hili. Lakini niendelee kusisitiza tu kwamba mabenki yenyewe ni lazima yasimamie vizuri taratibu za kukopesha na watumie sana ule mfumo ambao zinawekwa taarifa za wakopaji ili kuhakikisha kwamba hawakopeshi tu ovyo ovyo kwa marafiki ambao hawana vigezo. Lakini tutaendelea pia kusisitiza kwamba na kuziomba mahakama zizingatie kwamba zile dhamana zinazowekwa kwa ajili ya mikopo basi ziheshimike.